Wasichana tuliwachukua kwa ajili ya kazi moja, na pia walikuwa hawajui tukio tunaoenda kulifanya kubwa.
Mm.
Walifanya kazi yao, lakini hawahusiki katika masuala ya mauaji wala nini. Yule rasta alifunguka na Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi.
Mm.
Kwa sababu gani?
Amin. Mm.
Ni mabaya kayafanya kweli, amsamehe madhambi yake kwa mabaya yake aliyokuwa amefanya, lakini alituondoa sisi kwenye yale majanga ambayo yangekuwa ni makubwa sana kwetu, ambayo sidhani kama tungeweza kuyahimili kwa kipindi kile, kwa sababu sisi wenyewe tulikuwa tujui hapa kushika wapi pa kukamata.
Kwenye majanga. Mm.
Basi iliendelea hivyo hivyo mpaka mwisho yule bwana ilibidi akaja akafungwa na wenzake.
Mm. Mm. Mm.
Baada ya kufungwa na wenzake walikaa kama miaka mingapi? Kama mitatu.
Mm.
Ndani ya miaka mitatu hiyo ni story nyingine, kwa sababu si hatuko kwenye base ya story yake yeye zaidi, inabidi tuendelee kwetu sisi.
Ya kwake ya kusisi. Mm.
Umeona bwana?
Mm.
Lakini alikuwa anatuma watu wanaoenda kumwangalia visitor, anatuma wanakuja wanatuelezea jinsi gani alivyo kule ndani na alivyokuwa anataka connection, na alikuwa anatuchukulia sisi kama ndugu zake kabisa.
Mm.
Umeona?
Mm.
Basi kusema ule kweli, kwa hali ilivyokuwepo sisi wenyewe tulikuwa tunaogopa. Hasa mimi nilikuwa naogopa hata kwenda kumtembelea kule jela. Sikutaka hata kutia mguu tena kule, kwa sababu sikutegemea kama yule bwana angetupeleka kwenye majanga kama yale tena ya kuingia kwenye kesi zingine ambazo hatukutegemea. Juu ya kwamba nilikuwa kweli napiga michomoko, napiga michimbiko, nafanya nini, lakini ile kesi ilikuwa ni kubwa zaidi.
Mm.
Umeelewa eh?
Aha.
Basi ikabidi mdogo wangu aniambie, bwana, hii hali ya kukaa huku ikabidi mdogo wangu aniondoe pale, aniambie, bwana, hii hali ya kukaa huku Mobeni, hii hali ya kukaa huku mazingira kama haya inaonekana sio hali nzuri, bora tuame.
Ongeza sauti kidogo. Mm.
Tuame. Nikaambia sasa haya tuame, tutakwenda wapi? Akaniambia sasa tunaenda kukaa town pale pale kwenye ni walipokuwepo ndugu zetu, na sisi tunafanya biashara yetu ya madawa, lakini twende tukakae kule kule. Nikaambia no sweat, tumezoea kukaa location, lakini tufanye mpango twende huko.
Mm.
Basi tukatoka kule location, tukawa tumeendelea kukaa sisi wapi? Bria Market.
Mm.
Bria Market kulikuwa kuna jengo moja ambalo liko mtaa wa nini unaitwa? Kama mtaa wa Stenga Street nadhani. Stenga Street mtaa mkubwa, alafu kuna mtaa mdogo nimesahau majina mpaka sasa hivi kidogo.
Mm.
Kwa hiyo pale juu kulikuwa kuna gorofa fulani ambalo lilikuwa limepaki. Lenyewe ndani ni empty lakini limekatwa.
Mm.
Partition zake zilitengenezwa kwa nini? Kwa temporary.
Mm.
Nadhani unaelewa temporary hard bodies.
Temporary hardboard.
Katwa na hardboard ndani ikawekwa vyumba vyumba vyake. Basi ikabidi tukae pale.
Mm.
Na kwa sababu kulikuwa kuna wabongo wengine, tukawa tumekaa tunaendeleza maisha. Mambo ya kule tena Mobeni nikaona hapana. Mimi tena basi.
Mm.
Na ile biashara iliyokuwepo kule Mobeni nikaona hapana, hii itakuja kuniua au kuniulisha. Lakini wakati huo tuna jina vile vile. Kwa hiyo nilimwacha mtoto mmoja alikuwa anaitwa Saidi.
Mm. Mm.
Jina la baba yake nimelisahau. Nilimwachia ile biashara kule Mobeni, huyo bwana Saidi.
Mm.
Sisi tukawa tunaendelea na mambo mengine. Mambo hayo yaliokuwepo hapo mjini sasa ndani ya miaka hiyo, kwa sababu ilikuwa ndo miaka sasa inakwenda 90 na ngapi? 97. Si ndio?
Mm. Mhm.
Ilikuwa inaenda kama 97, 98.
Mm.
Umeona?
Mhm.
Maisha yakawa yako tafu kusema ukweli kwa upande wetu. Kwa sababu pale sema wizi ikawa ni vigumu kufanya, tukawa tumebobea sasa kwenye madawa zaidi.
Mm.
Yani tukawa tunavuta sana unga kupita kiasi. Alafu biashara pia vile vile ikawa imeshakuwa ngumu kwenda.
Mm.
Nadhani unajua ukiwa huko kwenye matumizi ya madawa sana, alafu hakuna mzunguko wote wa hela na uoga umeshatuingia mwingi.
Mm. Mm.
Nikiangalia huku kuna mkesi ambao unawasumbua ndugu za nani, rafiki zangu, Na sisi wenyewe tena tuje tujiingize kwenye majanga, basi tukajikuta tu tumekuwa kama wateja wa kawaida tu, wale wa kununua, kutafuta, kuhangaika na kuweza kupata nini? Kupata chochote cha kuvuta kuendeleza maisha angalau. Kwa hiyo maisha yalikuwa ni magumu zaidi, hali ilizidi kuwa mbaya. Na pale sasa nilikuwa na ile gari ile Opel Kadett ambayo nilikuwa nimeiacha kule, na ile moja Ford Escort nilikuwa nayo.
Mm. Mm. Mm.
Ile Ford Escort ilikuwa imeshikiliwa na polisi baada ya majanga mengi ya wizi wizi ule tulikuwa tunaufanya.
Mm.
Kwa hiyo ikawa iko Central pale.
Mm.
Umeona?
Mm.
Nini na maana police station kule Durban station.
Mm.
Umeona?
Mm.
Alafu nilikuwa na hiyo gari moja, hiyo Opel Kadett ilikuwepo pale. Ile Kadett nayo vile vile niliipeleka bondi, kuiweka kama pondi kwa rafiki yangu mmoja hivi wa Kihindi, alikuwa na duka pale.
Mm.
Umeona, anaitwa Abduli. Ikabidi anipe hela kadhaa. Kwa hiyo zile gari niliziacha kule kwenye nini? Kila moja nimeacha sehemu yake, na hii huku nimechukua hela, ile hela nilikuwa uwezo wenyewe wa kuirudisha ikawa tabu.
Mm.
Kwa hiyo maisha yakarudi kuwa down chini. Wakati huo sasa na yule mwanamke naye vile vile katoka kwenye majanga yake ya jela huko, kwa hiyo ikabidi tuwe tunakaa naye pale yule mke wangu.
Mm.
Naona bwana,
Mhm. Mwaga moto sasa.
maisha yalikuwa ni magumu kusema kweli. Nikaona hapa sina ujanja wa kufanya, na yule ni mjamzito.
Mm.
Nikaona mimi siwezi kufanya lolote, mimi itabidi nianze kuingia kwenye mambo tena ya wizi kama nilivyokuwa nimetoka zamani.
Mm.
Kwa hiyo ikabidi tuingie kwenye wizi vile vile, mimi na mdogo wangu tukaanza kufanya wizi kwenye maduka yale yanayofungwa usiku. Tunakuja tunaangalia alarm system kwenye majumba. Naona maduka haya nadhani unafahamu huwa yanafungwa alarm usiku.
Mm. Mm.
Yale zile alarm zinazokuwa zinafungwa, sisi tulikuwa tunakuja kupiga konzi juu.
Mm.
Yani konzi mnapanda juu ya paa, hata kama huku chini kuna mlinzi huko huko au walinzi wako hapa, sisi tulikuwa tunapanda juu, tunatoa bati, tunakata, tuko na cutting zile, tunakata, tunatoa bati au tunalikata lile bati, tunaacha tundu, alafu tunafunga kamba ambazo zile kamba zinakuja kutuangushia ndani ya duka kwenye sehemu tunayoitaka au tuliolenga sisi.
Mnatoa bati. Mm. Mm.
Kwa hiyo tunachoangalia ni zile alarm system zinapiga wapi, kwa sababu kuna wakati alarm mwanga wake ule pale, zile alarm utakapopita cross kwenye ule mwanga wa alarm ujue lazima
Itapiga kelele.
itabe activated. Kwa hiyo sisi tulichokuwa tunafanya nini? Ni kuzikwepa, yani tunatambaa, unazitambalia zile alarm.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ukijua hapa kuna alarm, we unacheza mchezo.
Mm.
Ni mchezo wa kitundu na inabidi uwe kweli mzoefu, nadhani unanielewa. Yani ujue zile staili.
Mm.
Kwa hiyo tulikuwa ni master kusema ule kweli wa zile nini. Tunapita sehemu tunakwenda kufata hata kitu kiko sehemu fulani ambacho umbali wake kutoka pale ulipokuwepo wewe na kukifuatilia ni mbali sana, lakini tulikuwa tuna uwezo wa kutambaa na kwenda kukifata na kugeuka kurudi kuja kuweka kwenye ile position unayoitaka, alafu na kupanda nayo kwenda kuweka juu ya dari kule.
Mm. Juu.
Kwa hiyo vitu kwa tunavihamisha chini tunaviweka juu ya dari, tunavihamisha chini tunavipeleka juu ya dari.
Mm. Mm. Mm.
Umeona? Hayo ndio alikuwa maisha yetu kwa kipindi kile.
Mm.
Na baada ya hapo tulikuwa kweli tunachukua tunapeleka, tukitoka hapo tunavishusha vitu tunapeleka.
Mm.
Siku moja tulikwenda kupiga pango moja lilikuwa linaitwa pale pale Durban, Paramax, ilikuwa ni Paramax, Paramax. Duka moja kubwa lilikuwa lina vifaa
Sauti kidogo. Hatuja tutumii mic hapa.
na kweli duka moja kubwa tulienda kuchukua.
Mm.
Hilo duka lilikuwa lina vifaa radio, TV, naona yani sijui ni domestic, vitu vingi vilikuwepo, vitu tofauti tofauti, hizo laptop, sijui simu hizi.
Mm. Mm. Tofauti tofauti.
Tukaenda tukapiga kweli, tukapiga konzi, tukaingia mpaka ndani. Kuingia ndani tukachukua vitu, tukatoka navyo nje, tukavitoa baadhi ya vitu, tukavipeleka makaburini, tukavihifadhi. Tukarudi tena kuja kufata vitu. Wakati tunarudi sasa, sijui ilikuwa ni silence alarm au vipi, au walikuwa tu wako kwenye patrol, walishtukia baadhi ya vitu. Sisi tuko juu, tuko ndani. Wale watu walikuja wakazunguka kwenye lile lile duka kwa mbele, kuja kuangalia kwa mbele, afu tuko ndani sisi. Ikabidi tu escape, tupande juu ya dari. Kupanda juu ya dari, wale wakawa hawaelewi tunatokea wapi, wakawa wanazunguka, gari zinapiga patrol pale moja kwa moja juu kwenye round, kwa sababu ilikuwa ni duka kubwa na liko katikati ya mji pale. Kwa hiyo ilikuwa napiga patrol ya kulizunguka lile duka kwamba kusitoke mtu wote, na walinzi walikuwa ni Chabu security, walikuwa wanaitwa wale Chabu Chubu security. Basi ikawa tukaona hapana, hapa tufanyeje? Tukimbie. Umeona? Kwa hiyo tukashuka, tukaona shuka, una timing. Ile gari ikipita ikienda hivi, kwa hiyo unatoka unakimbia, una cross road, ukicross road unakuta kuna fence ya makaburi. Kwa hiyo tunaruka makaburini pale, tunatokea upande wa pili ndani ya makaburi. Unakimbia ndani ya makaburi. Basi tuliweza kuruka na tulikuwa wanne. Tuliruka tukaingia kwenye yale makaburi, lakini wale Chabu walikuwa washatuona. Basi wakajampu na wenyewe kwenye makaburi, kawa mtafutano, mkimbizano ndani ya kaburi. Pigwa risasi zinapigwa, nakwambia inakupitia hapa chwa, kama Mungu tu alisema. Pita hapa cha, inapita, piga hapa, piga kwenye makaburi yale. Kimbia moja kwa moja, tukaenda kukamata waya wa umeme, hizi line zinazokwenda moja kwa moja mpaka juu kwenye mabriji yale ambayo yanashuka bridge, chini kuna market, kuna soko. Kwa hiyo tulichofanya sisi, unachukua shati unakwenda kwenye ile nini, kwenye waya wa umeme ule unalitupia kwa hivi, afu unateleza nalo shati, kwa sababu umeme umekwenda hivi, unateleza nazo, afu unakwenda unatua kule kwenye stimu, unajiachia kutoka pale mpaka chini, unaangukia Bria Market. Kwa hiyo wale polisi hawezi kuzunguka mpaka waje watoke kule juu wakukutanie chini, mnakuwa mshapotea. Ndio hapo umeme unafanya kazi huko on vizuri.
Sasa na umeme si ulikuwa uko huko.
Ndio maana nakwambia vitu vingine tunafanya bila kuelewa na bila kujua mnachofanya hatari yake ni ya aina gani. Sema sasa, kwa sababu tulikuwa tuushiki, nimekuambia mnachukua mashati yale au kamba, mkanda.
Eh.
Kwa hiyo sisi tulikuwa tunachukua shati zile, makoti yale ya ngozi, unatupia juu, unaserereka nalo.
Mm.
Kwa hiyo ile inakupeleka mpaka utakapoishia, unakuwa umetoka nje ya fence ya makaburi. Kwa hiyo ukijiachia kutoka kwenye stimu mpaka chini pale, unakuwa uko Bria Market sokoni.
Mm. Mm.
Kwa hiyo pale sokoni unaendelea na safari yako, unakimbia kama umeumia, utasunta, umechubuka, umefanya nini, lakini ndio umesave.
Mm.
Na kweli
Na vile vitu vyenu sasa kule
vitu tuliviacha kule kule nini makaburini, lakini tulikuwa vile vya mwanzo tulivipigilia vizuri kabisa makaburini, havikuonekana. Lakini vile vingine tulivyokuwa tunakuja navyo tuliwapoteza wale polisi, kwa sababu unavichukua vitu afu mnaenda kuviacha pale pale nje ili wajue kwamba hivi vitu ndio vilivyopatikana. Umeona? Kwa hiyo tuliviacha alafu tunaruka juu ya ukuta, hatukuvifuata vile vitu. Wale polisi wakajua kwamba hivi vitu ndio hivi hivi, lakini kule makaburini tulikuwa na vitu vingi ambavyo tulikuwa tumevificha kwa mara ya kwanza, na vile vilitusaidia kweli.
mlienda kuvifuata?
Baadaye hali ilivyokuwa imetulia, tukavifata, tukachukua, vikasaidia. Lakini maisha yalikuwa ni maisha mabaya sana, kwa sababu ni maisha yalikuwa ya kuriski.
Mm.
Basi tulipata hela nini, ikabidi mambo mengine tena yanaendelea, tunaendelea na maisha kama kawaida. Na nadhani unajua ni kipindi kirefu, kwa sababu ni kipindi cha miaka mingi. Kwa hiyo hapa tunaendelea na story kutokana na kila stage inavyokwenda.
Mm.
Basi tukaendelea na maisha kama kawaida. Baada ya hapo kutengeneza hela nikampa mama watoto nini mke wangu yule, na nyingine tukagawana kama kawaida na wenzetu. Sasa kukawa na tukachukuana baada ya kupata hela. Bwana vipi Cloud kule pa nini nini ilikuwa Blafu. Kulikuwa kuna bwana mmoja Mnigeria alikuwa na baa yake moja kubwa tu.
Mm. Mm. Mm.
Ile baa wabongo tulikuwa tunapenda kwa sababu kwanza ni foreigner mwenzetu, alafu pili huyo Mnigeria alikuwa na rafiki yake yeye mmoja alikuwa ni Mtanzania na yeye. Kwa hiyo alikuwa anakuja anatuchukua sisi tunakwenda naye, umeona, tunakwenda mpaka kule, tunatumia, tunakunywa, Tunaondoka weekend weekend.
Mm. Mm.